Kwa majina naitwa Asheri Kilasi, natokea mkoa wa Mbeya, jiji la Mbeya. Mimi ni mfugaji wa kuku na samaki. Na kwenye upande wa kuku nina kuku wasiopungua 3,000 na upande wa samaki nina samaki jamii ya sato ambao hawapungui idadi ya 10,000. Naam, niliamua kuchagua ufugaji wa kuku na samaki kwa sababu pia ya urahisi wake, pia namna ya kuendesha mradi, na pia niliangalia soko katika jiji la Mbeya. Kwenye biashara, nafikiri kwenye jambo lolote hakuwezi kuwa kuna changamoto. Kwenye ufugaji wa kuku nilivyoanza, nilikuwa na changamoto ya eneo la kufugia, kwamba kwa style ambayo nilikuwa natumia ilikuwa inahitaji eneo kubwa, lakini ilikuwa inanihitaji mimi sasa niongeze eneo, lakini kwa changamoto hiyo nikaamua kuopti kutumia keji ambayo sasa inaniwezesha kufuga kuku wengi wakati eneo linakuwa ni dogo. Tofauti niliyoiona kwanza ni keji zimenisaidia kuwa idadi kubwa ya kuku katika eneo dogo. Kwa kama unavyoona keji zetu hapa zina ngazi nne. Ngazi nne zinaniwezesha mimi kufuga kuku idadi kubwa na kwenye eneo dogo. Wakati mwanzo nilikuwa na changamoto ya eneo, nilikuwa na limitation ya eneo langu hapa ilikuwa linaweza kuchukua kuku wasiozidi 2,000. Lakini kwa sasa naweza nikawa na nafasi ya kufika kuku 5,000 au ikazidi kabisa. Katika eneo lile lile nimeweza na uwezo wa kufuga kuku 5,000, wakati mwanzo nilikuwa naweza kufuga kuku 2,000, lakini pia kulikuwa kuna changamoto nyingi ikiwemo bado kuku kubanana, lakini pia magonjwa, kwa sababu chini unapofuga chini tunategemea kuna vumbi, kuna uchafu wa maji na mambo mbalimbali ambayo yanaweza kusababisha magonjwa kwa kuku. Lakini kwa hii style ambayo nimeichagua kwa sasa na uhakika inaenda kunipunguzia magonjwa, lakini changamoto pia ya kuniruhusu kufuga idadi kubwa. Naam, kwa upande wangu kwanza nimefurahi. Kwanza niliwaona YouTube, nikawa nimeshalinganisha kwa watengenezaji wa keji mbalimbali, lakini niliona kwa upande wa Kilimo Digital kidogo niliona ubora wao upo juu, kwa hiyo nikaamua kuopt kwamba ninyi ndio mtafanya kazi yangu. Kwa hiyo niliangalia YouTube na baada ya kutazama nilifurahishwa na kazi ambazo zimeshafanywa na watu wengine katika maeneo tofauti. Na kwa upande wangu naweza kusema hakuna kitu ambacho kitakosa dosari, lakini dosari zilizopo ni ndogo ndogo sana ambazo naona zinaweza kwenda kuboresheka huko tunavyoenda mbele. Ni changamoto ndogo ndogo sana ambazo haziathiri mradi wenyewe sasa. Naam, hapa tuna keji hii ambayo hii ina uwezo wa kuchukua kuku wasiopungua 500. Kwenye mstari moja, row moja inaweza kubeba kuku 125. Inayofuata hivyo hivyo, ukifanya hapo hesabu mara 4 inaenda kuchukua kuku 500. Hii sijaitumia kwa sababu vifaranga kuku ambao wanataka kuingia hapa wapo kwenye hatua ya awali, ni vifaranga. Watakapokuwa wamefika umri wa mwezi mmoja kwenda mwezi wa pili, wote watakuja kuingia hapa. Hapa pia kwa nini nimeamua kutowaingiza hawa vifaranga wadogo hapa? Changamoto ni moja, kwamba nikisema niwaingize sasa hawa vifaranga itanigharimu hapa taa nyingi za joto, lakini hata pia namna ya kupata joto itakuwa ni kazi kama nitatumia jiko, kwa sababu eneo lilivyokaa nature yake linakuwa lina changamoto kidogo, tofauti na kuwaweka sehemu moja katika eneo dogo ambalo pale naweza nikaweka joto kwa kutumia kigai au taa zile za kuongeza joto. Sasa tuachane na hii keji ambayo ni tupu, twende kwenye kuku, kwenye keji ambazo tumeshaweka kuku. Karibu. Hapa tupo eneo la mradi wetu ambalo hiki chumba kinachukua kuku 3,000 na kama mnavyoona eneo ni kubwa, tumeingiza kuku 3,000 na humu ndani tuna keji zisizopungua 3 kulingana na ukubwa wa chumba. Hapa ni chumba ambacho kimechukua kuku 3,000 na tunayo keji ya kwanza hii hapa, keji ya pili na keji ya tatu. Na kila keji ina mifumo ya kukusanya mayai, ina mifumo ya maji na ina mifumo ya taka kwa maana ya kinyesi cha kuku. Kama mnavyoona humu ndani mnaweza kujionea wenyewe, tunayo mifumo ya kukusanya mayai, tunayo mifumo ya chakula, lakini tuna mfumo wa kutolea maji chafu. Sasa kwenye mfumo, faida ya mfumo ambao tunautumia sasa, huu mfumo wa mayai, una uhakika wa kupata mayai safi kabisa bila kinyesi, lakini pia mayai yanakuwa salama. Mwanzo tulikuwa tuna changamoto ya kuvunjika kwa mayai, lakini kuchafuka kwa mayai, lakini kwa kutumia huu mfumo sasa ambao wametutengenezea hao wa Kilimo Digital, umetusaidia sasa kuboresha hali ya ukusanyaji wa mayai. Mayai kwanza yako salama, lakini pia yanakuwa masafi, Lakini chakula pia, mwanzo tulikuwa tuna upotevu wa chakula kwa kiasi kikubwa sana ambacho kuku walikuwa wanaweza kumwaga na changamoto kama hizo, lakini kwa sasa chakula kimekusanywa, kipo katika mfumo mwepesi sana ambao unatuhakikishia usalama wa chakula. Wakazi wa jiji la Mbeya nawakaribisha sana kwenye eneo la mradi kwa maana ya kupata huduma za mayai. Mayai tunazalisha mayai kwa sasa, tuna uhakika wa kupata mayai mengi kwa sababu tumeboresha huduma zetu kama mnavyoona. Tuna uhakika mtapata mayai kwa wingi, lakini pia kwa bei nzuri. Lakini pia tunategemea mradi siku za mbele tutaukuza kufika kuku 10,000. Kwa wakazi wa Mbeya na maeneo jirani, karibuni kwa kupata huduma ya mayai na kuku pia, kwa sababu pia tuna ufugaji wa sasu katika eneo letu la mradi.
Bila shaka nimekukumbusha mambo muhimu, lakini usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube, Instagram, Facebook na Twitter. To follow Instagram, to follow Twitter na like page yetu ya Facebook. Zaidi ya yote, usiache kusubscribe chaneli yetu ya YouTube, maana mambo yote yanapatikana hapo. Ni hayo tu, karibu tuongeze ufanisi.